Sasa chama cha CUF kimekurahisishia kupata taarifa mbalimbali za chama zikiwemo historia za viongozi pamoja na waasisi wa CUF, mahojiano na wanachama na viongozi, lakini pia mikutano ya moja kwa moja yani live. Bila kusahau tutakuletea mrithi wa Maalim Seif Sharif Hamad, hivyo kuwa mjanja na wa kwanza kusubscribe channel ya CUF Online TV kupitia simu yako ya mkononi.
Mimi kwa jina naitwa Kasim Suleiman Juma, ambaye kwa nilihamia hapa mwaka 92 kuanza vyama vingi. Kwa hiyo baada ya kufika hapa tukajiunga na chama chetu cha CUF, ikiwa kianza Bismillahi na kama huru, ikaunganishwa ikapatikana CUF. Sie tuko hapa. Kwa hiyo tukajiunga kule, baada ya kutokea mtafaruku tukatoka kule, tukakaa hatuna chama. Kikaja anzishwa tena chama chetu hichi, tukaingia kwenye chama. Baada ya kuingia kwenye chama hichi kilichoanziwa na Mheshimiwa Lipumba, kwa kweli tulipata changamoto kubwa sana sisi watu wa Mtoni Kidatu, na wa mwanzo kuingia chama hichi nilikuwa mimi na Zamiri Mchamosi. Kwa kweli tulisusiwa na vijana na wazee wa kijiji chetu hichi cha Mtoni Kidatu. Ilikuwa sisi hatuna raha, hatuna buraha, kama tuliotoka kwenye dini fulani tukaingia dini fulani. Ilikuwa sisi tunaishi katika msongamano mkubwa, lakini bahati mzuri tukapiga changamoto sisi watu wawili mpaka watu wakaanza kutuelewa. Leo hivi sasa nataka nikuahidi, mimi ni mzee katika kijiji hichi na historia ya chama hichi hapana mtu mwingine anayejua, mimi naijua sana historia ya chama hichi. Nimetoka mbali sana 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 sana. Nilionyesha kidole tu hivi kwa mtu hapo hapo mimi nikafukuzwa kazi. Ilikuwa JWTZ wakati niko Ubago. Nikaanza hapa mimi mwenyewe. Sasa hivi tunaendeleza chama na tunataka kuanza chama. Na tutakapoanza chama, ningependa mara nyingi nitapanda juu ngazi zote, kuanzia tawi, wilaya, mkoa na kila kitu, kwa ajili ya kuwashtua wenzangu au wenzetu au viongozi wetu. Sisi tumepata tabu sana ndani ya chama hichi. Hapa ilikuwa hatusubutu, sisi tunaitwa karibu makafiri, watu wawili sisi. Kwa hiyo tumepiga kazi, ndo tayari wenzetu wametufahamu, wanaanza kutufata na watatufata. Maana ilikuwa hawaelewi, lakini naahidi kwamba watatufata na tutakuwa na wanachama wengi na watu wote watashangaa katika jimbo hili. Halafu kijiji chetu kizito, kigumu, huwezi ukamwelewa mtu akakuelewa. Kwa hiyo pana changamoto kubwa sana za uelewaji zaidi ya watu. Kwa hiyo tunataka kupambana, na tutakapopambana tunawaomba watu wa ngazi ya juu wawe pamoja na sisi, kwa sababu hapa utatishiwa mpaka maisha hapa. Utaona kwa kweli nishahatarika mimi. Mimi ilikuwa ni kamanda wa jimbo Kidatu C. Napanga kamati zangu, nafanya juhudi zangu. Sasa leo wakiona mmewatoroka na hali zangu kule ilikuwa zinaendelea vizuri, na leo kuja nikawasaliti, sijui watakuwaje. Lakini nitapigana juu chini, tuimarishe tawi, tuzalishe wanachama wasiopungua hata 300 katika kijiji chetu. Na wasihi viongozi wa hali ya juu, wa ngazi za juu, na wasihi wawe pamoja na sisi tunaopambana. Asijekuwa mtu yuko juu huko tunampelekea simu sisi, njoo kuna tatizo huku au kuna changamoto, anasema mie siji, mimi siji kwenye huko kwenye jimbo lenu, jimbo lenu lina matatizo, hapa itakuwa hatujengi chama, tunavunja chama. Kwa hiyo nawaomba watu wa ngazi ya juu tushirikiane, tuunde chama, tukubaliane, Tufanye kazi katika mtiririko unaotakiwa ndani ya chama chetu, na nitawaahidi viongozi wa hali ya juu, wa ngazi za juu, tutapambana na tutaimarisha chama kwa ngazi yoyote, kwa hali yoyote. Tukubaliane kushirikiana, tukaondoa changamoto zetu, basi chama chetu kitakuja juu. Nsije kuona wazungumka na kiti, nimekupigia simu unasema nitakuja kesho. Pana changamoto, kwa maana changamoto katika kijiji chetu. Kwa hiyo ningewaomba vijana, nitapambana nao kuingiza ndani ya chama, ila Wapemba tunaambiana, Mpemba sawa sana kutula ng'ombe, utakapomchenjia basi naye atakuchenjia. Kwa hiyo ningeomba wanielewe vizuri, niko tayari kujenga chama. Nimeanza mbali, kidole tu mimi kilinifukuzisha kazi, nikamfuata mwenzangu, mwenzangu akanipiga na chini. Nini nifanye saizi? Nahangaika, lakini niko tayari kupambana juhudi zote ili kujenga chama na sitorudi nyuma. Na ushahidi wangu labda hamtouona wengi, lakini wa mpya huu nao tena mkongwe, lakini ule tupia mbali, nimeingia huku kwa ajili ya kufufua matumaini ya yetu wananchi. Wananchi tunadhalilika, wananchi tunateseka, nchi yetu haina watetezi. Watoto na wazee, mlo wetu ni uji, hatuli chakula. Tulio wengi hapa katika kijiji chetu, uji kwenda mbele. Umebahatika umepata pembe kilo 2, umekula, siku ya pili ishapita, uende ukahangaike tena. Kwa hiyo nataka tushirikiane, tuitetee au tuikumbushe serikali. Tukiikumbusha serikali, jamaa, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, tukikaa pamoja, basi serikali yetu ilivyokuwa sikivu na itatufahamu. Kwa hiyo tunataka kuunda chama, tunataka kufufua chama, tunataka tushirikiane, na ushirikiano wetu kuanzia chini mpaka juu uwe wa hali ya kutosha na iwe mzuri. Yapo mengi sana, yapo mengi sana, lakini tuache, baada ya muda tutakujaeleza na tutafuatilia hali halisi jinsi mambo yalivyo katika kijiji chetu cha Kilima Sharifu, mtaa wa Basra, mtaa mgumu Tanzania nzima. Aliyekuwa hujui mtaa huu basi aje aulize. Tanzania nzima mtaa huu mgumu kuweza kukaa hapa ukaeleza au ukafahamisha watu, we hawakuelewi, wanaona kama wewe umebadilisha dini, sijui umetoka dini gani umeenda dini gani. Hichi ni chama, hawajui chama kinazungumza. Au hao wenzetu waliotangulia walisema, mkija mkiona ingieni, mkiona nini tokeni. Lakini akija watu wapiga kofi, na nyinyi pigeni kofi, baadaye lenu litakuwa rohoni. Lakini kisije chama mkakitukana, mkakisusia, mkaumizana, musende mazikoni, mukasusiana ya nini? Hichi chama sawa na chama cha ngoma, sasa na chama cha mpira. Hutaki mpira huu unaingia mpira huu, hutaki timu hii unaingia timu hii. Hivyo ndio ilivyo, wala watu hawachukiani. Tufundishane kuendesha chama, tufundishane kuendesha nchi, tufundishane kujenga chama. Hilo ni jambo la kwanza, ni jambo muhimu, lakini baadaye maswali mengi yatafuatia.
Hivyo kuwa mjanja na wa kwanza kusubscribe channel ya CUF Online TV kupitia simu yako ya mkononi.